Kidogo. Sipo vizuri. Sipo vizuri, matokeo umeona uwanjani. Timu kwanza imecheza chini ya kiwango. Na kitu cha kwanza ninachotaka kuomba uongozi wa Simba, uangalie wazee ambao wote wako Simba.
Wazee gani tena?
Mzee Erasto Nyoni, John Bocco. Naombeni, naombea Mo, kama nasikia Mo. Popote pale Mo ulipo, Mohamed Dewji Mo. Tunaomba kama dirisha dogo avunje benki, atuletee beki namba 2 mwingine asaidize na Kapombe. Kapombe anarejea tunajua. Leo tumefungwa kwa kupitia kwa Erasto Nyoni. Na leo tumefungwa kwa Juma Ngunda amesababisha mechi leo kupoteza.
Ngunda tena?
Yeah. Juma Ngunda amesababisha mechi leo. Ameacha mawinga yote nje. Mawinga Simba amecheza winga mmoja. Amecheza na Okra. Acha niongee, tulia. Tulia niongee. Maono yangu pia mimi najua. Mimi sio mwigizaji, mpira nimecheza. Wapi? Tulia. Unasikia? Tulia tena kidogo wewe. Unasikia? Watu tafadhali sasa wewe. Nasema hivi.
Anaongea ukweli.
Na naongea kweli. Mimi mpira nimecheza. Nimecheza. Na mpira naujua. Benchi la ufundi kama benchi wameuza waseme. Waseme Simba hawezi kucheza kwa kutumia winga moja Okra kabla ya mpira. Simba alikuwa anaweza kuchezesha Mabeki watatu.
benchi la ufundi linahusika.
Inonga akacheza pale nyuma. Enoke huyu nani Onyango, Inonga na Inajua na Kennedy Juma wangecheza mabeki watatu.
Mbona mlivyokuwa mkishinda haya mlikuwa mzungumzi, mlivyokuwa mkishinda haya mlikuwa myasemi. Mlivyokuwa mkishinda haya mbona mlikuwa myasemi? Kwa nini?
Tumeongea kwa sababu Simba amecheza bila winga. Winga ametumia winga moja. Mawinga Peter Banda yuko nyuma. Peter Banda yuko benchi. Huyu Sako yuko benchi. Unawasubirisha nini? Dakika 60. Bado wachezaji wataingia mawinga kukimbiza.
Nini kifanyike pengine? Nini kifanyike?
Kilicho cha kufanya Juma Ngunda ile tafakari. Na nimeagiza hii salamu iende kwa uongozi wa klabu ya Simba. Wakae tathmini, wafikirie mwezi wa kwanza Erasto Nyoni na John Bocco hatuwataki Simba. Hatuwataki, waondoke. John Bocco na John waondoke.